Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii hasa huko Instagram, Facebook pamoja na Twitter ni kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Rais Magufuli bana amekuwa ni mmoja kati ya viongozi walioweza kutunukiwa baraka pamoja na upendo. Anaweza nikasema ni viongozi ambao wameweza kufanya kazi vizuri katika miaka yao mitano, ambapo tunatarajia anaweza kwenda kumalizia muhula wake wa kwanza wa miaka mitano mwaka 2020. Kisha ataweza kuingia tena katika kinyang'anyiro cha kugombea urais katika awamu ya pili ili aweze kumalizia muhula wa miaka mitano ijayo, aweze kutimiza miaka yake 10 kama rasimu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyohitaji kwamba rais ukomo wake ni miaka 10 katika nafasi ya urais. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho wasanii wengi wa Bongo Flava, Hip Hop wameweza kukifanya ni kuweza kuchukua nafasi yao kwa namna moja ama namna nyingine, kumshukuru kwa kile kidogo ambacho ameweza kuwasapoti mpaka kuweza kufikia walipo na hadi kufikia leo. Napenda kumuita Jembe Magufuli ameweza kuingia katika nafasi ya kuwa kiongozi ambaye ameweza kuongoza kuimbiwa nyimbo nyingi zaidi na wasanii wa Tanzania ama watu mbalimbali ambao wana nafasi moja ama nafasi nyingine katika kuimba muziki. Wameweza kuimbia Magufuli. Amekuwa ni kiongozi kinara ambaye ameweza kuonekana ni kioo cha jamii ambaye anaweza kupendwa sana. Kila mtu amejaribu kutoa hisia zake ni jinsi gani anaweza kumappreciate katika kile ambacho ameweza kukifanya kwa miaka mitano. Of course amefanya vitu vikubwa vingi sana ikiwepo ujenzi wa barabara, ujenzi wa majengo mbalimbali, vituo vya afya na kuboresha katika nafasi moja ama nafasi nyingine mahitaji muhimu sana ya kijamii. Lakini kama umejaribu kufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, maneno ya mashabiki, kila mtu alikuwa akizungumzia kwamba tumeona wasanii wengi sana wameimba nyimbo kumsifia Magufuli katika kile ambacho ameweza kukifanya katika awamu yake hii hapa ya kwanza ya uongozi, ambapo ni miaka mitano mizima ameweza kufanya vizuri na kupita katika kuboresha maendeleo ya Tanzania, na kila mtu ameweza kuona Tanzania sasa inasimama na Tanzania imekuwa ni nchi ya kitofauti na ni nchi ya kipekee ambayo kila taifa linatamani kuwa na kiongozi kama Dr. John Pombe Magufuli. Mashabiki wengi walikuwa wakizungumza kwamba Diamond hajaimba ngoma, still wasanii wake wengi wameweza kuimba. Tunamuona Zuchu ameimba nyimbo ya Magufuli, Mboso kaimba nyimbo ya Magufuli, Country Boy na wasanii wengine wengi lukuki wamejaribu kuonesha kwamba wameweza kuguswa na kile ambacho ameweza kukifanya Magufuli na kuonesha kwamba bado wanamuhitaji ama bado tunamuhitaji katika nafasi ya uongozi, kwani hakuna kibaya alichoweza kukifanya. Kila kitu amekifanya poa sana katika nafasi yao, hasa katika nafasi ya sanaa. Watu wengi walikuwa wakimwangalia Alikiba pamoja na Diamond kwamba nani ambaye anaweza katoa ngoma kumsifia Magufuli. Kuna siku moja Alikiba ameshawahi kucomment katika moja kati ya maneno ya shabiki kwamba asikilizie muda wote anaweza katoa ngoma ya kumsifia Magufuli. Still kulikuwa kuna posti aliweza kuiposti ambayo alikuwa akionyesha kwamba ameweza kupendezewa na Rais Magufuli katika miaka mitano aliyoweza kupita na vitu alivyoweza kuvifanya kwa kuboresha barabara, kuboresha vituo vya afya na vingine vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya, ambavyo nikianza kuvitaja hapa itakuwa ni mlolongo mrefu, inawezekana tusimalize leo. Sasa Diamond kupitia akaunti yake ya YouTube ameweza kuposti ngoma ambayo moja kwa moja amemsifia Magufuli katika zile juhudi na jitihada alizoweza kuzifanya katika mwaka 2015 hadi mwaka 2020 katika kipindi chake cha miaka mitano ya uongozi wake inayoitwa Magufuli Baba Lao. Ni moja kati ya nyimbo nzuri ambazo mashabiki wengi wameweza kukatwa na ukakasi baada ya Diamond Platnumz kuweza kuitoa ngoma hiyo rasmi kumsifia Rais Dr. John Pombe Magufuli. Kila mtu amekuwa na kiulizo kwamba je, mpinzani wa Diamond Platnumz Alikiba, je, naye atatoa ngoma au inakuwaje? Still mpaka sasa hivi tumeona yuko kimya katika nafasi yake. Shukrani sana, hiyo ni Habari Kwanza. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, enjoy kuwa nasi kila siku. Hii ni Habari Kwanza, na kutakia siku njema.